Hao ndio Kaizer Chiefs, wapinzani wa wananchi hii leo katika mtanange wa kirafiki katika kilele cha siku ama wiki ya mwananchi, mtanange ambao utaanza saa 1 za jioni. Na ukumbuke kwamba mtanange huo utakuwa unakwenda moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD, na wewe utakuwa una haki kabisa ya kutazama ukilipia kifurushi cha shilingi 23,000 pekee. Usisahau pia kwamba unaweza kufuatilia mtanange huu kupitia katika simu yako ya kiganjani kupitia Azam TV Max app. Wewe ambaye unaona simu ya kiganjani itakupa kama screen ndogo hivi, pia unaweza kufuatilia kupitia katika Azam TV web app katika kompyuta mpakato yako. Kwa wakati huu Rashid, baada ya kuwa tumewasikia Kaizer Chiefs ni nani hasa, hebu tugeukie kule katika kurasa za mitandao ya kijamii.
Tusikie wakulungu wanasema nini eti?
Abubakar Yusuf ameshafika hapa kwa ajili ya kutujuza yale ambayo yapo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wiki ya wananchi ama kilele cha siku ya wananchi. Abu,
Kwenye nyumba hii ukitaja Abubakar lazima washtue watu kidogo.
Kwani umekuja na gari gani hapo leo?
Kwa nini?
Utashtua watu kidogo.
Kwa hiyo tuseme tu Abuu Yusuf.
Abuu Yusuf.
Aha.
Tatosha.
Abuu Yusuf.
Abubakar Yusuf.
Abuu Yusuf.
Sawa sawa.
Naam.
Bila shaka watu wakisikia sauti hii wanajua jambo gani la fuata.
Ingawa jana kuna watu walikuwa wananitisha kidogo, wakawa wananiambia wewe unajua.
Abu umekuja na gari gani bwana?
Hilo la gari tuliache. Hilo la gari tuliache. Leo tuna jambo la wananchi. Na kwa kuwa wewe ni mwananchi, bila shaka unalifuatilia jambo hili kokote ulipo.
Bila shaka.
Ukiwa mwananchi lazima ulifuatilie hili jambo.
Mimi ni mwananchi wa Tanzania.
Na kabla ya kwenda katika kile ambacho umetuandalia Abu, labda niulize tu, ulipokuwa huko njiani kuelekea hapa ofisini, ulipokuwa unakuja, shangwe, mazungumzo ama chochote ambacho umejaribu kukiona njiani?
Nimepishana na magari kadhaa
Umepishana na gari kadhaa.
ambayo yana mashabiki wa klabu ya Yanga. Bila shaka wanaelekea uwanjani sasa hivi.
Hilo itakuwa sio swali tena.
Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Lakini kingine nilichopenda, kuna bango kuna sehemu nilipita maeneo ya njiani tu wakati nakuja hapa.
Sawa.
Kuna bango moja kubwa nikaliona pembeni yangu kushoto. Lilikuwa limeandikwa, wenyewe wameandika Wananchi Day, japo tunajua ni Mwananchi Day. Lakini wakawa wameandika Wananchi Day, nikajua aha, jambo lenyewe ndio hili hapa.
Bas. Hii imeenda.
Una furaha sana kaka.
Jambo lenyewe ndio hili hapa.
Hii imeenda.
Kabisa. Na mambo yenyewe ndio kama haya sasa yameanza.
Naam.
Ukurasa rasmi kabisa wa Yanga bila shaka ndio ukurasa ambao lazima tuanze nao wenyewe.
Bila shaka wenyeji, wenye jambo letu.
Wenye jambo lao, ambapo wenyewe wanatuambia kwamba Mohamed Mchengerwa, huyu ni waziri wa maliasili na utalii, ndiye atakuwa mgeni rasmi wa siku ya mwananchi mwaka 2023. Alafu unajua watu wengi hawafahamu hili tamasha leo linatimiza mwaka wa 5 tangu 2019 wakati limeanza sasa rasmi, pengine lilikuwepo kwa namna tofauti, lakini kurasmishwa sasa 2019 na leo ni mwaka wa 5 2023, ambaye alikuwa waziri wa michezo kipindi hicho, kwa sasa ni waziri wa utalii Mohamed Mchengerwa bado yuko kwenye familia ya michezo na atakuwa mgeni rasmi wa siku hii, na kama unavyoona hivyo kwenye screen yako hapo, Young Africans.
Sawa.
So Young Africans. Young Africans.
Young Africans. Si young.
Mara utasikia Young Africans, wananchi ama mwananchi.
Young si vijana. Young Africans. Young Africans, vijana wa Kiafrika.
Yaani unajua, tazama alichokiandika Dennis Richard, Yeye hajaandika maneno, yani kakuonesha tu kwamba hili jambo ni
Hapo chini. Moto. Huyu mzee Mpili atakuwa mzee Mpili wa mchongo, lakini mzee Mpili tumeelewa. Yeye anapongeza kile ambacho kinaendelea.
Bakari Hijra, yeye akikuonesha kabisa kwamba bwana
Kwanza upendo wa kijani na njano, alafu moto kwamba siku yenyewe ndio iko moto moto kweli kweli.
ni moto ile mbaya.
Au ni Yanga kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram wakituandikia hivyo kwamba mgeni rasmi bila shaka atakuwa ni waziri wa maliasili na utalii ambaye ndo tutakuwa naye leo pale
Benjamin Mkapa.
Ndio Top Manyota au sio?
jukwani kabisa pale, wenyewe wanaita Lupaso. Ni maneno maneno tu ambayo yanaongezewa ongezewa kuchagiza chagiza jambo lenyewe linavyokuwa. Lakini taarifa nyingine pia, kwa sababu tunazo kwa kiasi nyingi nyingi tumekuandalia pia. Ali Kamwe asubuhi tu akaamka na hii video. Sio kwa nataka amaanishe nini, lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga bila shaka ana uchokozi uchokozi hapa na pale, lakini ndo aliamka na video hii. Unajua video hii ili trend siku kadhaa zilizopita.
Ilikuwa ni katika kuwasilisha tu uzinduzi wa jezi za Yanga. Kwa kamka na hii ujumbe tu tusome hapo, Happy Mwananchi Day 2023.
Unajua jezi ni ya blue. Au sio eh?
Tamani kuelewa.
Huo ndio ujumbe.
Mike featuring DJ Maphorisa na Nandifa.
Huo ni wimbo ulikuwa unacheza, maana hii ni video.
Yaani
Wimbo wenyewe ndio ulikuwa ni huo, ukiashiria kwamba leo ni siku ya furaha, siku ya wananchi.
unajua natamani sana kujua kucheza.
Mapiano.
Amapiano. Kuna siku tutamuita Skudu humu ndani. Tutaliweka sawa hili jambo.
Inabidi unajua kuna
Kwa sababu yule ndio linamuhusu. Yule ndio linamuhusu zaidi.
Mapiano kucheza sio kazi kaka, kama lege tu.
kweli kama lege?
Tutamuita Skudu.
Eh.
Hamna.
Hivi ushajiuliza
Mimi nakwambia. Na piano kucheza sio kazi, kama lege.
Rashid Hamisi kwenye mapiano anakuwaje?
Na
Bwana, bwana.
mapiano rahisi kwa sababu sio mfumo, haina mfumo.
Haina mfumo?
Hamna mfumo wa mapiano.
Mimi nitatoa wimbo ule tu.
Ili uwe kwa Simba Ball Dancer, kwa Simba
Mwanadada hapa naye
Kubwa zaidi ni hilo.
Ball Dancer ni kazi rahisi.
alikuwa anajiachia kwenye aina huo ya nyimbo hizo za mapiano. Akiwa anacheza cheza katika wakati huo Yanga wakiwa wanatambulisha jezi zao hizo mpya za mwaka 2023-24. Huyo ni Ali Kamwe katika ukurasa rasmi kabisa wa kwake wa Instagram akituandikia hivyo. Na Happy Wananchi Day, leo ni siku ya wananchi, kwa watu wafurahi, watu wa enjoy.
Happy Wananchi Day 2023.
Bila shaka tuna taarifa nyingine itakayofuata hapa ambayo inawahusu wananchi. Katika ukurasa rasmi wa Mayele.
Aya.
Chuma kipo.
Fisto. Fisto.
Yupo, anasema tukutane wapi?
Kalala.
Tukutane wapi?
Kwa Mkapa.
Aya.
Tukutane wapi?
Kwa Mkapa.
Nyie si mlisema hayupo?
Aya.
Tukutane wapi?
Aya.
Anauliza.
Chini.
Eh?
Twende chini, twende chini.
Hilo Ali Kamwe.
Chini, hamna namna yani.
Ali kaandikaje hivyo?
Eh?
Ali kuna ujumbe hapo kaandika chini.
Ali kasema mkandaji.
Aya. Fiston Kalala Mayele.
Sawa.
Anakwambia tukutane kwa Mkapa.
Top scorer.
Bila shaka leo yupo.
Kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Top scorer, joint top scorer, NBC Premier League.
MVP. Usisahau MVP.
Ni
Most
Huyo ndo
MVP?
valuable player.
MVP wa msimu uliopita.
Ah.
Fiston Kalala Mayele.
MVP mwenyewe.
Nchi.
Huyo ni ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram ukifahamika kama Mayele Fisto.
Ndio. Tukutane kwa Mkapa sio?
Watu walikuwa na wasiwasi hapa na pale. Mayele mbona kimya? Mbona hivi? Mbona hivi? Sasa jana akalimwaga pale.
Akasema tukutane kwa Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa.
Alhamdulillah, inajua hauondoki Yanga na
Huyu ni shabiki
Huyo sasa ni Shebi.
bado upo.
Shebi Yanga. Ana wasiwasi kweli kweli,
Huyo
Shebi Yanga.
maana ukimya umekuwa mwingi.
ni Shebi.
Kwa ukimya nao muda mwingine unatia mashaka.
Kwa Fiston ni sehemu ya surprise au?
Unatia.
Amekwambia tukutane kwa Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa.
Hilo huo ndio ujumbe wa muhimu.
Yaani hayo yote unataka tukutane kwa Mkapa.
Ujumbe muhimu ni tukutane kwa Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa. Ndio jambo la muhimu. Na kama unataka kumjua huyo Mayele ni nani, soma alichoandika Ally Kamwe.
Mkandaji.
Ally Kamwe tulikuwa naye hapa ujue.
Leo au lini? Si unazungumzia sasa wakati huu. Yule ni
Ally Kamwe.
Huyo ni Ally Kamwe.
yule ni
Ally Kamwe ndo kaposti, ndo
Mkandaji.
yule ni
kaandika.
Aha, mkandaji.
Mkandaji. Sawa.
Hayo mambo bana. Sawa, sasa jana jioni majira ya usiku hivi, kupitia ukurasa rasmi wa Yanga waliweka picha za makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji akiwa na wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Kaizer Chiefs wakipiga stori za hapa na pale.
Kocha wangu.
Alienda kuwatembelea katika kambi yao kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa kuelekea mchezo wa leo majira ya saa 1 usiku. Sasa miongoni mwa watu waliojibu kwenye ile picha alikuwa ni Pitso Mosimane. Pitso Mosimane ni nani? Tunamjua karibu Afrika wote. Ni moja kati ya makocha wa viwango vya hali ya juu barani Afrika, na mwaka jana wenye mafanikio makubwa.
Sema alofanikiwa makubwa Afrika.
Mwaka jana pia ni alishiriki tamasha hili
Kwani kuna kocha ambaye kafanikiwa kuliko Pitso Afrika?
Kocha ambaye ana mafanikio zaidi kuliko
Kwa ndani.
Pitso Mosimane.
Pitso, unaweza ukamzungumza tu kocha wa timu ya soka ya taifa ya Morocco katika ngazi ya vilabu, yani kama ukiliacha tu hilo neno kwamba kocha mwenye mafanikio zaidi, lakini kama unazungumza sasa kwa ngazi ya vilabu, naam, Regragui, kwa sababu tu Morocco wamekwenda mpaka robo finali Kombe la Dunia,
Nani unamzungumzia? Walid Regragui. Yeah, Regragui. Kwa namna ambapo
Robo finali, nusu.
Amevusha nusu fainali ya kombe la dunia.
nusu fainali, amevunja rekodi iliyokuwa imewekwa na Cameroon. Kwa hiyo pamoja na Senegal. Kwa hiyo unaweza kuzungumza, lakini kwa ngazi ya vilabu
Ya, unaweza ukamzungumza Regragui, ukamzungumza Mosimane, makocha wa kariba hizo ambao wamefanya vizuri.
bila shaka na timu ya taifa ya Ghana katika hiyo
Kwa hiyo kasemaje Pitso?
Pitso Mosimane akasema, akawa anamwambia Arafat Haji ambaye ndo alienda kuwatembelea wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Akasema kwamba bila shaka ana hakika kwamba watatendewa wema uliotukuka ama wema ambao wanapaswa watendewe, kwa sababu yeye mwenyewe alitendewa wema wakati amekuja katika siku hii ya Mwananchi kwa msimu uliopita mwaka 2022. Mosimane alikuwepo hapa akashiriki lile tukio la tamasha lile la mwaka jana. Kwa kile ambacho alikiona kwa wananchi, walienda maeneo tofauti tofauti kuchangia damu, wakaenda maeneo mengi, kwa akakutana na upendo wa Watanzania, akasema bila shaka watatendewa hivyo. Sasa Kaizer Chiefs wenyewe wakashuka chini wakajibu pia, wakasema tunakushukuru pia kwa ukarimu huo. Pitso Mosimane, mmoja kati ya makocha wa viwango vya hali ya juu barani Afrika, na akasema kwamba bila shaka wanatutendea wema, upendo wa hali ya juu pamoja na amani tulionayo hapa Tanzania ni ya kiwango cha hali ya juu. Hao ni Kaizer Chiefs wakimtoa ule wasiwasi Pitso Mosimane kwamba jamani, watendeni wema vijana wangu, na wenyewe wakasema usijali, tunatendewa wema. Ndio mambo yenyewe haya ambayo yanaendelea mitandaoni.
Unajua Rashid pamoja na Abu, ukitazama hicho alichokiandika Pitso Mosimane, kuna kumbukumbu kidogo inaletwa.
Naam.
Ndio.
Ya nini?
Kuna kumbukumbu kidogo inaletwa.
Beauty.
Ya nini? Beauty.
Beauty, beauty.
Peter Otai.
Najua.
Peter Otai is here.
Na beauty, beauty ni miongoni mwa vitu
Leo
Yupo.
ambavyo beauty, beauty inaendelea pale pale.
tena. Beauty, beauty.
Beauty, beauty is here.
Mr. Beauty, Beauty.
Ni kitu ambacho umeona sasa ni vitu ambavyo havijatoka kwenye akili hata Mosimane.
Aha.
Kulikuwa kuna kitu kinaitwa beauty beauty msimu uliopita.
Hey.
Kwa hiyo vitu ambavyo anavitamani hata yeye mwenyewe mpaka imesababisha ameandika kiasi akaikumbuka hata hiyo beauty beauty yenyewe.
Naam. Yes. Naam.
Jambo kubwa kweli kweli.
Na tutakumbuka pia mwaka jana Peter Otai alipewa pia jezi maalum wakati wa tamasha kama hili, wakati wa kilele cha wiki ya mwananchi kama leo,
Ndio. Ikaandikwa pale beauty beauty
ikiandikwa beauty beauty.
Beauty.
nyuma huko ya mgongo.
Na msimu huu atampa tena jezi?
Peter Otai. Sasa msimu huu
Nyinyi wananchi mtampa jezi? Sasa Abu wewe mnisaidie ba.
Unataka kupreempt nini?
Sasa kwenye swala kumuuliza tena Peter Otai mtampa jezi sasa hivi anaanza sasa hivi inatokana na nini?
Nini? Kaka, kwani siku zetu tulikuwa tunajua kama Peter Otai atapewa jezi?
kuna surprise nyingi zinaendelea. Kwa hiyo bila shaka na leo kutakuwa kuna surprise nyingi ambazo zitafanyika pia kabla ya mchezo
Basi nipeni mimi.
Alafu muulize kwani alijua kama Pitso Mosimane ataandika beauty beauty?
wenyewe.
Ni surprise. Yaani sisi kama wananchi tunakuletea surprises za kutosha.
Ni jambo ambalo halijatoka kwenye kichwa chake Pitso Mosimane. Halijamtoka katika kichwa chake, na ndio maana
Kabisa.
Mungu.
imesababisha mpaka ameandika kiasi hiki. Unajua kwamba hili jambo kweli lilifanikiwa kwa kiwango gani ama kwa kiasi kipi, mpaka inatokea hali kama hii.
Kwani beauty beauty kwa kilele cha mwananchi? Haikuwa kilele cha mwananchi.
Sikiliza nikwambie, yani mwanzo wa beauty beauty haukuwa katika kilele cha wiki ya mwananchi.
Tuishie hapo. Tuendelee Abu.
Hii imeenda.
Lakini pia ukumbuke mwaka jana ilikuwa ndo slogan yetu beauty beauty.
Ya beauty beauty.
Okay.
Alafu pia nikukumbushe kitu kingine. No, hii sio cha kukumbusha, hiki ni kuonesha ni kwa kiasi gani watu wenye ukarimu huwa wanashukuru kwa ukarimu. Yaani Kaizer Chiefs wametendewa ukarimu, Pitso Mosimane akawa amewaashua kwamba natarajia kabisa mtatendewa ukarimu, lakini wenyewe pia wakasema tunashukuru sana pia kwa sababu we are being treated with love and peace.
Na ndio jambo la msingi na
Sisi wananchi.
Mungu.
ndio siri kubwa ya Mtanzania, upendo na amani.
Hey. Oyo! What a picture.
Bila upendo na amani bana, kiukweli sisi wa Tanzania tunajivunia hilo jambo.
What a picture.
Sasa picha hii unayoiona hapa nyuma yangu ni moja kati ya picha ambazo tunatarajia kuziona baadaye pia wakati tunakupeleka uwanjani. Na hapa ni hawa football levels wenyewe wakisema kwamba
Ndio.
Kwa hiyo mwenye hizo kumbukumbu Yanga hajawahi kushinda.
Happy Mwananchi Day.
Sisubiri basi.
Sawa, Happy Mwananchi Day. Mechi za mwisho mbili zilizochezwa siku ya Mwananchi, matokeo yake yalikuwa haya. Hakuwa mazuri kwa upande wa wananchi, lakini leo wako na Kaizer Chiefs. Tutarajie nini?
3-0.
Bila shaka jambo hapa, bila shaka kuna upinduaji lazima uwepo hapa.
3-0.
Bila shaka kutakuwa na upinduaji.
Au sema
Upinduaji unatakiwa uwepo hapa.
3-0 tunakubaliana. Endelea Baraka Mpenja, Vipers wana score.
Kwa sekunde za mwanzo walikuwa hawajajiweka sawa na
Si unaelewa? Yaani hata Baraka mwenyewe alikuwa bado hajajitune kuingia kwenye mchezo.
kwenye mchezo.
Yaani story yako lengo lake ni
Sawa bana.
leo tunakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Si umenielewa?
Ndio.
Na nikukumbushe Rashid kwamba ngoja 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 ngoja.
2-1, 1-2, 2.
Rashid. Abu, ni hivi. Yanga alipoteza kwa 2-1 na Zanaco. Mwaka jana akapoteza 2-0 kwa Vipers. Halafu Yanga akacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Vipers hatua ya makundi ndipo alipoishia.
Alipoishia.
Si umenielewa?
Ndio.
Katika Champions League. Fasiri yake ni nini? Baadhi ya mashabiki tayari wameshaanza kusema. Tunakubaliana sote kwamba ni mechi ambayo tunakwenda kuonesha nini tulicho nacho.
Ni kuonyesha tu kwamba watu wetu ni hawa hapa.
Tunakwenda kutambulisha, yes, wale tunawaambia kwamba tunao ni hawa hapa, ni sawa burudani tu.
Yaani ni sehemu ya burudani tu. Na kama na kumbukumbu sawa ama ziko sahihi, mara nyingi michezo kama hii huwa haina matokeo mazuri kwa
Hivi mnajua mnatumia nguvu kubwa sana nyinyi kueleza hiki ambacho mmekiweka hapa.
Msikilize kwanza Abu anachosema.
umeona? Yaani kama na kumbukumbu nzuri.
Msikilize Abu kwanza, msikilize kwanza. Msikilize kwanza.
Abu na Moze mnatumia nguvu kubwa sana.
Ngoja kwanza. Abu, hebu zungumza.
Kwani kwa kuna lazima kuposti hichi mlichokiweka hapo?
Abu, Abu.
Tunakuonyesha kwa sababu ni vitu ambavyo lazima tuonyeshe.
Alafu sisi hatujawahi kuwa wasiri.
Lazima tukuonyeshe.
Mnatumia nguvu sana kunishawishi.
Hatujawahi kuwa kukushawishi nini?
Alafu hata sijaelewa mnanishawishi kuhusu nini.
Au ushawishiwi, hapa tunakuonyesha tu.
Hatukushawishi chochote.
Sawa.
Hamna anayekushawishi.
Tuendeleeni. 3-0. Kaizer 3, Yanga 0.
Tulicheza mechi na Zanaco, tukacheza mechi na Vipers na leo hii tunakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs.
Tunakubaliana. Kaizer 3, Yanga 0.
Kilele cha wiki ya mwananchi.
Leo ni siku tu ya kuunveil bana, tulichonacho msimu huu ni hiki jamani.
Kwani hata msimu hii mlikuwa mfanya hivyo hivyo?
Kwani mbona hata
Na ndio maana ndio iko hivyo.
Okay, sawa.
Haitumii nguvu.
Sawa Abu, tuendelee.
Haitumii nguvu sana.
I love you Kaizer Chiefs. I love you Amakhosi.
kubwa zaidi katika hii picha ni
Umeona upendo huo? Upendo wa kijani na njano tunaozungumza hapa.
ndio ambao tunaohitaji leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mi Kaizer Chiefs nawapenda toka nazaliwa.
Huyu ni moja kati ya mashabiki wakubwa kweli kweli wa klabu ya Yanga, anaitwa Remija. Na Remija asubuhi tu mapema akatuambia kwamba wananchi tuna mtoko wa kifamilia leo. Chonde chonde usisahau familia, tusisahau familia zetu. Akisema kwamba happy Mwananchi Day. Kwa leo unapotoka hakikisha unatoka na familia yako.
Sahihi. Sahihi.
Kuwa na watoto wako pale, mama nyumbani, wabebe wote, dada, kaka, wote, kwa sababu leo ni siku ya familia, ni siku ya mtoko wa familia.
Siku ya familia.
Mkiwa na jezi zako za njano na kijani, bila shaka mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Na artwork hii ambayo inawekwa hapa kila wakati na kukumbusha mambo ambayo Yanga wameyafanya msimu uliopita. Kwa maana kwamba walikuwa finali,
Ngao jamii.
Mabingwa wa NBC Premier League
walikuwa mabingwa wa NBC, lakini pia mabingwa wa ASFC, na pia walipata taji la ngao.
ASFC, washindi wa ngao. Lakini usisahau hapa juu ya ngao kuna medali ya nafasi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Hii ni medali.
Ndio. Ni vitu ambavyo uvioni au mbona kama uoni?
Medali sio kombe.
Mbona kama uoni?
Medali sio kombe.
Kombe limetajwa kama kombe, Rashid.
Kwani hapa hamna medali? Hapa hamna medali.
Na medali haivaliwi na kila mtu sasa.
Tumekuonyesha kombe.
Hapa medali hamna.
Na medali haivaliwi na kila mtu.
Ipo, tumekuonyesha kombe.
Nimekuuliza hapa medali hamna.
Medali ipo, tumekuonyesha kombe.
Sawa.
Hapa
Ipo, imeonyesha kombe.
Hatujakataa, lakini medali haivaliwi na kila mtu.
itakiwa liwepo kombe kaka, sio medali.
Ndio kila mtu avae hiyo.
Hapa kuna medali, hapa pia kuna medali.
Hata hapa pia kuna medali.
Hii medali itakiwa liwepo kombe.
Sawa.
Kwa medali sio kombe kaka.
Basi kila mtu avae.
Sawa.
Sio lazima kila mtu avae medali.
Sawa. Sasa nyie si mna timu yenu Azam Media FC?
Na tujafunga muda mrefu sana.
Ngoja basi kwanza. Nyie si mna timu yenu Azam Media FC? Tunataka na nyie sasa mkiposti kama hivi siku ya mechi yenu yoyote mnakwenda kucheza na chombo chochote cha habari ama taasisi yoyote, alafu na nyie muweke achievement zenu tuzione.
Sisi tuna matokeo ambayo mpaka leo ni unbeaten.
Usitaki tukumbusha. Maana captain wa timu anaangalia sasa hivi Kamarada Baruani.
Ni kamarada. Mwenyewe anajua.
Young Africans kupitia ukurasa wao wa Kiingereza.
Mwenyewe anajua.
Ndio.
Yanga wana ukurasa rasmi wa Kiingereza kama ilivyo kwa timu nyinginezo, hata za Ulaya pia zinakuwa zina kurasa mbalimbali kwa lugha tofauti tofauti.
Kupitia ukurasa huo pia asubuhi wakawa wanatukumbusha kwamba Happy Mwananchi Day na hashtag hizo hapo, timu ya wananchi, wiki ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko, ni maneno ambayo yametamaradi katika posti hiyo ambao walikuwa wameiweka Young Africans kupitia ukurasa wao huo wa Kiingereza mapema kabisa leo. Lakini tunaangalia nyingine pia.
Hii ndo hii ndo
Kaizer Chiefs.
Subiri bwana wewe, subiri kwanza.
Mwananchi Day ya kwanza eh?
Subiri kwanza. Kuna post
Hii Mwananchi Day ya tano.
Mwananchi Day ya kwanza ya Ally Kamwe.
Kaizer Chiefs.
Ya Ally Kamwe, Ally Kamwe.
Si ndio eh? Ndo Mwananchi Day ya kwanza ya Ally Kamwe, si ndio?
Kama afisa habari.
Kama afisa habari.
Eh, ndio.
Okay. Kafanikiwa.
Tuendelee kwenye nani? Tuende kwenye post.
Kaizer Chiefs.
Tunaangalia vitu vya mitandaoni saizi kwanza.
Kaizer Chiefs.
Mbona unacheka baada ya kuambia Abu kafanikiwa? Kwa hiyo unapinga au?
Kaizer Chiefs unakumbuka wapo kwenye
Acha tujadili afu tujadili.
Ndugu mtangazaji una husda.
pre-season pia na wenyewe. Wapo katika ile tour ya pre-season. Mechi kadhaa wanacheza. Mechi yao ya kwanza kabisa ambao wanafungua pre-season yao leo wanafungua na wananchi Yanga, na ambapo leo mapema asubuhi kabisa na wenyewe wakaamka wanatukumbusha kwamba mchezo wetu ndio huo hapo dhidi ya Yanga, utakuwa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 12 kwa saa za Afrika Kusini, kwa sababu wao wanawaambia wananchi wa Afrika Kusini.
Wananchi. Afrika Kusini.
Kama ilivyo kwa Yanga wanaongea na wananchi wa Tanzania, wenyewe wanaongea na wananchi wa Afrika Kusini. Kwa saa 12 majira hayo mchezo wao utakuwa unaonekana hapo, na bila shaka wakati naingia humu ndani Yanga pia walikuwa wametupa ujumbe wa pongezi Azam FC, Azam TV kwa kile ambacho tumekifanya cha kiungwana.
Azam TV naiona. Iko wapi ile barua bana?
Si hatuna, unajua kwenye ukurasa rasmi wa Yanga hatuna baya sisi, unajua
Barua imepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa Yanga. Amakhosi for life.
Sisi hatuna baya.
Na sisi tungeipost tungefanyia hivi.
Nazungumzia Azam TV, hatuna baya. Kwa hiyo kuna jambo tumelifanya la kiungwana. Bila shaka watu wa Afrika Kusini ama South Africa nao watapata pata hii burudani kwa ukubwa wake, kwa namna yake tofauti tofauti.
Wataipata hii burudani.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama Azam TV, Azam Media kwa ujumla
Hashtag ya Makos eh.
tumeweza kutoa kwa mtindo huo.
Amakhosi for life. Kitu kimoja ambacho nimependa zaidi katika kile ambacho wamekiandika Kaizer Chiefs ni kwamba wanazungumzia first team.
Ndio.
Unajua wakati fulani watu wanafikiri labda katika matamasha kama haya watu wanaamua kuchezesha wachezaji pengine hata kikosi cha tatu kwa sababu tu yani ile bora liende, lakini wenyewe wameshasema kabisa kwamba hii ni pre-season friendly tunaenda kucheza na tutakaochezeshwa leo ni first team.
Ndio.
Kwa hivyo wananchi, hii leo tunapata kipimo halisi cha michuano ya kimataifa kuelekea katika msimu ujao, kwa sababu
Lakini Gamondi alisema we are not using a quality player, we are using the right player.
maneno ya mwalimu, unajua ni maneno ya kiufundi sana,
Sidhani muda mwingine ni mind games tu.
Eh?
Ni mind games tu. Kumbuka hapa hapo nyuma yake pia akazungumza akasema hata akicheza na watoto wake nyumbani huwa hapendi wakimfunga. Yaani ile michezo ya Gamondi na watoto wake nyumbani huwa hapendi wakimfunga, yaani anakasirika.
unaelewa. Lakini
Sasa
Lakini kubwa wananchi wanatamani kuona wachezaji wapya wacheze wote.
ndio
Na hilo ndo jambo la msingi kuwaonyesha.
wananchi tunatamani mosi kuona wachezaji wapya wakiwa wanacheza, lakini mbili tunapenda kuona amapiano ikiwa inachezwa, lakini tatu tunatamani sana
Sasa mi namaliza hivi kwa sasa kwa sababu mambo ni mengi kwa sasa, lakini tunamaliza na ukurasa rasmi kabisa wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kama wanavyomuita Hersi Said, katika ukurasa wake wa Twitter anasema, alikuwa anamjibu Mosimane akamwambia kwamba bana, tunawafanyia wema vijana wako, hata usijali, tuko nao hapa kwanza, tunakunywa juice saizi, tuna enjoy.
Mfungwe.
Wakati huo Rashid Hamis akiwa na Rashid Seif yuko mbali sana. Rashid Hamis akiwa anafikiria kwamba huu mchezo utakwenda kwa aina gani, huu ni mchezo wa burudani tu, watu wanafurahi saizi, wanakunywa juice pamoja.
Mtoto mdogo yupo kila la heri,
Huo ni
ila Amakhosi tatu.
We miss you the real Pitso.
Engineer Hersi akimjibu Mosimane kwamba usijali, vijana wako wako kwenye mikono salama kabisa.
Wish you all the best Amakhosi.
Sawa.
We miss you the real Pitso. Wishing you the best this season. Yani hata Yanga, hata rais wa Yanga pia na yeye anamtakia kila la heri Pitso Mosimane kule ambako amekwenda kuanza kibarua kipya.
Ya, uko na
Amepata timu mpya Pitso, eh?
Japo amewashtaki wale mabwana wale.
Wale waliopita. Hawajamlipa hela zake miezi mingi sana.
Hawajamlipa.
6.
Kimsingi ni kwamba sisi wananchi ni kweli kwamba tumemiss
Miezi 6.
Pitso.
Pitso Mosimane na tunatamani kama angekuwa na nafasi mwaka huu angehudhuria tena. Na hivi tunakwenda kucheza na timu ambayo yeye ameshawahi kuwa sehemu ya ukuaji wake kwa namna moja ama nyingine. Tumetamani sana angekuwa yuko hapa tukashiriki naye siku ya wananchi kama ambavyo tulishiriki naye, lakini ndio hivyo,
Yuko busy.
nyakati hazija align sisi kuwa pamoja kwa wakati huu.
Mambo haja vile ambavyo yanatakikana.
Swala
Bwana, mimi ni wage sasa.
nafikiri wewe usituage. Nafikiri sisi tuage.
Aha.
Tumwache yeye Abu. Abu, kwa sababu jambo la mitandaoni linaendelea na ni jambo ambalo linachukua kila second.
Kwamba jambo endelevu.
Ni jambo endelevu. Wewe babu wewe endelee.
Mimi nibaki.
Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo.
Huyu ana usda huyu wewe.
Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo. Imba wewe.
Amakhosi, I wish you all the best.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Enjoy.
Mwananchi popote pale ulipo, leo ndio leo, leo ni kivumbi na jasho katika kilele cha wiki ya mwananchi dimbani Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 za usiku. Young Africans itakuwa mwenyeji mbele ya Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika Kusini, lakini tamasha letu limeshaanza tangu sasa. Kwa wakati huu sisi tunakimbia hapa, lakini utaendelea kuyapata mengi ya siku ama kilele cha wiki ya mwananchi kutokea maeneo mbalimbali nchini. Jina langu ni Moses Mohamed, nilikuwa niko naye hapa Rashid Hamis, the heavyweight pundit.
Rashid Hamis, Dum Shara
Lakini mbali na huyo tulikuwa tuko naye pia Abuu Yusuf, yeye akitupitisha katika kurasa mbalimbali za mitandaoni. Abu, tunatarajia utarudi tena baadaye.
Kaka upo sana. Usipotee.
Tukutane Benjamin Mkapa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.